Sasa
Poa sana.
umelala aje kwa kivuli?
Nimesema wacha nipumzike kidogo.
Tuamke basi tuongee kidogo.
Mm. Yes.
Eh, uko poa sasa?
Ya mambo. Ya, niko poa.
Habari ya leo?
Mzuri, niko poa.
Na uko na stress?
Ya, niko na stress tu lakini sio sana vile.
Nimeambiwa na mwingine hapo mwenye alikuwa anaenda hapo, uko na stress sana, nikajiambia acha nikuje nione.
Mm.
Nimesikia eti ulikuwa unaongea peke yako ukipiga nduru.
Yes, unajua hali ya maisha tu vile iko.
Mm.
Yes. Unajua maisha saa hii ni ngumu.
Mm.
Na maisha saa hii sio kama kitambo vile.
Unaweza nielezea stori yako kidogo?
Mm. Sijui, wacha tu ikae tu juu. Hakuna mwenye ataweza nisaidia juu. Nimejaribu usaidizi zote, sijaona, sijafaulu kwa usaidizi, yani sijaona faida ya usaidizi mwenye amenisaidia saa hii, hakuna. Shida imekuwa tupu,
Unamaanisha nini?
yani namaanisha hakuna rafiki ya saa hii yenye tuko na yeye.
Mm.
Saa hii natembea tu peke yangu, hata mahali nimetokea imekuwa tricky. Mwenye tulikuwa tunaishi na yeye alinifukuza.
Mbona alikufukuza?
Najua tulikuwa tunaishi tao na yeye. Sasa after kuishi tao na yeye, sasa si amekataa. Ati amesema sasa sijapata kazi, sijapata yani chakula nimekula kutoka juzi bado cha nini.
Sasa ndio maana nimekupata hapa.
Sasa saa hii unaona maisha imekuwa ngumu.
Okay.
Nikienda nyumbani inakuwa ngumu. Sasa nimeamua tu nilale mahali tu nimepata nini, mahali naweza lala juu. Hata saa hii niko na nini hapa, blanketi moja.
Sasa kulingana na storia yako kidogo hivyo, ni nini makosa ulifanya ndio ukafukuzwa?
So, nyumbani kwanza mamangu alikosana na baba kitambo nikiwa mdogo hivi.
Mm. Eh.
Sasa mama alikuwa ananilisha lisha kidogo hapo, tulikuwa nakaa hapo mpaka akaanza hata yeye sasa akaanza kusurrender juu mama yangu hana mahali pengine ya kwenda. Sasa mama yangu amekuja town na hana nyumba yenye anaweza ishi na mimi.
Mm. Sasa nikuulize tena, sasa we unatafuta pa kuishi ama unatafuta nini?
Sasa natafuta tu mahali anaweza kaa tu hata nipata amani juu saa hii sina brother, sina sister wote, na nikienda kwa mahali ati babangu ako anasema ati yeye sio babangu.
Kumaanisha ulifukuzwa kwenu juu yeye si baba yako na mama alikosana na mzee. Okay. Na hii ndio blanketi.
So that's what hii ndio blanketi na manguo kidogo yenye naweza faa.
Mm.
Hiyo ndio shida sasa.
Okay.
Sasa sijapata amani kabisa, na nikiuliza mama babangu alienda wapi, hata yeye hataki kuniambia ukweli.
Eh. Eh.
Sijui mamangu alikosana na kwanza ama sijui, yani sijaelewa vile historia ilienda.
Okay. Sasa kulingana na wewe unaona aje? Unataka nini na maisha na wewe?
Nikipata tuseme nikipata kazi ninaweza fanya itaweza kuwa rahisi.
Itakuwa rahisi kazi ya kufanya.
Alafu ni yani, nipate hata ya kulala, kukula, hiyo ndio kazi yani, nipate mahali ya kupata pesa ndio nilipe hata nyumba hata mimi.
Na umejaribu kazi za mjengo?
Mjengo.
Mm.
Nikienda mjengo watu wananiambia siwezani na mjengo, ati mwili yangu haifai.
Mbona, kwani mwili yako ni rangi ya dhao ama?
Najua ati mimi ni mwembamba, sasa ati kubeba mawe itaniweza.
Okay.
Hiyo ndio nini sasa, shida ni hiyo sasa.
Mm. Sasa juu wewe ni mwanaume na unataka ku give up, wengine watasema nini? Umefikirianga kitu kama hiyo?
Sijawahi fikiria mimi.
Oh. Lakini sasa nikwambie ndugu, hakunanga maisha inakuja kwa urahisi, inatembea kwa urahisi, ni kung'ang'ana. Eh. Sasa ukigive up wengine watasema nini kama mandugu zako?
So
Ama umesema hakuna?
saa hakuna ndugu yangu mwingine alikataa, hati alisema hatufanane na hawa.
Oh. Lakini sasa ndugu, acha nikwambie, ufai ku give up.
Sasa nimesema afadhali tu nifuate barabara, nikipata msamaria mwema nitashukuru.
Ufai. Sasa ndugu, kuna kazi zinaitwa mjengo, kuna zingine zinaitwa building nations, unaweza fanya. Kuna kazi mingi yenye unaweza fanya.
So
Alafu sasa ufai ku give up. Don't ever try to give up. There is always next chance. Na kuna vitu mingi unaweza fanya ili uwe nawe upick up.
So Hata nikipata mwenye anaweza nifungulia biashara, naweza fanya hata kidogo biashara kidogo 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 tu naweza fanya hiyo.
Na sasa lakini ndugu, hufai ku give up. Hufai. So hapa niko na 10,000, nataka nikuboost uende ufanye biashara kama mwanaume, na ujue utanirudishia. Niambie namba yako ya simu.
Lakini weka tu nini till.
Mpaka uko na till ndugu?
Sina nini, sina namba direct nini.
Okay, sawa. Sasa ndio hii nimekuwekea.
Yeah. Nitashukuru.
Sawa, karibu sana.
Sasa nikipata sasa nini, nikipata mahali naweza fungua saa hii, hapo sasa nitaanza kunini.
Alafu ng'ang'ana ndugu, never give up.
Thank you.
Sawa.
Bye. Thank you.
Lakini ujue wanaume wakigive up wamama watafanya nini? Na wanawachia watoto mpaka watano.
Ni hivyo sasa, sawa.
Don't ever give up.
Sawa. Thank you.
Sawa.
Yaani mtu anaweza pata mtu mwenye, yani msamaria mwema kweli. Amenipata kwa barabara, amenisaidia. Kumbe watu roho haifanani. Ai, nashukuru. Sikuwa na kitu. Hata maisha nilikuwa nimelusha. Thank you.